Habari za saizi?
Niko vizuri sana, niko poa, namshukuru Mungu.
Hongera na majukumu ya kila siku.
Asante sana.
Kuelekea dabi tunaona pressure imeshaanza kuwa kubwa sana, hasa tukiangalia da Young African yupo kileleni pale.
Yeah.
Tukiona performance ya Yanga na performance ya Simba. Kwanza kabisa performance ya Simba kuelekea katika dabi unaionaje?
Linapokuja swala la dabi, kuna muda kuna baadhi ya vitu ambavyo unaacha kuvitazama kama vitu ambavyo vinaweza vikaenda kuamua mchezo. Yaani michezo iliyopita ya Simba ambayo amecheza na Orlando Pirates, sijui ambayo amecheza na Coastal Union, ambayo amecheza na Police Tanzania, yani haikiwezi kuwa kigezo cha Simba kwenda kupoteza ama kushinda mechi ya dabi dhidi ya Yanga. Mechi ya dabi ni mechi nyingine kabisa, yani taswira yake inakuwa ni taswira ya tofauti sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Simba wamekuwa wakicheza, kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa wakicheza, uwezekano wa kutupa game ngumu sana upo na ni mkubwa sana. Na ukijaribu kuangalia katika hii miaka mitano, tunaweza nikasema pengine miongoni mwa dabi ambazo zinaenda kukutanisha Simba na Yanga wote wakiwa kwenye hali ambayo ni nzuri sana kwa maana ya quality ya mchezaji mmoja mmoja kiwanjani, lakini pia unaweza ukasema hata hali ya nje ya uwanja, ingawa Simba wametoka kutolewa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi hawafanyi vizuri sana kama wapinzani wao, lakini state of mind kwa mchezaji mmoja mmoja, uwezo wao, quality yao miguuni, yani hawajaachana sana. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia dabi ambayo itakuwa ni ngumu sana.
Moja kwa moja tupate kuzungumzia ubora wa timu zote mbili. Unafikiri klabu ya Yanga ni bora sana katika eneo gani, bila kusahau Simba kabla tujafika kwenye madhaifu?
Kwanza kabisa Yanga wana ubora mkubwa sana kwenye maeneo yote matatu. Yaani kwa msimu huu eneo ambalo pekee Yanga nadhani wanatakiwa kwenda sokoni kwa ajili ya msimu ujao ni maeneo ya pembeni, tena kwenye wanaocheza wings, kwa maana winga ya kushoto na winga wa kulia. Hayo ndio maeneo pekee ambayo Yanga naona kuna mapungufu fulani. Lakini ukianza kwenye eneo la backline, ukija kwenye eneo la midfield ya ukabaji, ya ushambuliaji, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, watu ambao wapo kuna kitu kikubwa sana ambacho wanakitoa, ingawa mapungufu hayawezi kukosekana, lakini strength kubwa sana ya Young Africans ni kwenye eneo lao la katikati, hasa mara ambapo wanakuwa na wachezaji wao wote kwa maana ya Aucho, Yannick Bangala, lakini bila kumsahau Faisal Salum, na hivi sasa ameongezeka Sure Boy. Kama wanakuwa na wachezaji wao wote hao wanne kwenye eneo la midfield watakaopata nafasi ya kuanza pengine watatu, basi mara nyingi sana huwa inakuwa ni ngumu sana kuweza kuwazuia, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa composure ya Aucho katikati ya kiwanja, lakini pia namna ambavyo Faisal Salum amekuwa ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi, bila kusahau mtu kama Yannick Bangala ambaye naye utulivu wake ni mkubwa sana kwenye eneo hilo, uwezo wake pia wa kupiga, wa kufanya passing kwa maana ya pass zile fupi fupi, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kudrive mpira kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa eneo kubwa Yanga ambalo wana strengths ni eneo hilo la katikati, ingawa hata kwenye eneo la washambuliaji pia wamekuwa na strength kwa maana ya uwepo wa mtu kama Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa hana backup kiukweli. Kama anakosekana Mayele, Yanga lazima wanajiuliza kwamba nani ambaye anaweza kaifanya ile kazi kwa kiasi kikubwa, lakini Mayele akiwa pale, kukiwa na wao viungo, Yanga wamekuwa the best sana.
Kwa upande wa Simba pia unafikiri wapo bora sana katika maeneo gani?
Simba wana ubora mkubwa sana wide, kwa maana ya maeneo ya pembeni ya kiwanja. Eneo la kiungo of course kwa siku za karibuni wamekuwa na ubora, lakini ubora wao sio mkubwa sana kama ambavyo pengine Yanga wapo, kwa sababu unazungumza in and out ambazo anazo mtu kama Tadeo Lwanga, lakini pia Mkude kwa kiasi fulani ameseto, mara nyingi anakuwepo, lakini pia unamzungumza mtu kama Sadio Kanouté ambaye of course naye in and out zimekuwa ni nyingi kidogo, amekuwa anaumia ingawa sio sana, lakini naye hajaseto sana kwenye kikosi, ingawa ni first 11 player. Simba wana shida kidogo kwenye eneo lao la katikati mwa kiwanja. Kwenye maeneo ya pembeni ambayo nimesema kwa kiasi kikubwa wana hatari ni maeneo ambayo kwanza kabisa mabeki wao ambao wanacheza pembeni kwa maana ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, uwezo wao wa kuoverlap, uwezo wao wa kutengeneza chances wakiwa kwenye half space, lakini pia kwenye kibendera wana uwezo mkubwa sana wa kupiga crosses. Lakini pia ukiachana na hao mabeki wao wa pembeni, watu ambao wanacheza wide kwa maana ya Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho, Wana strength kubwa sana na mara nyingi sana ndo ambao wanaifanya Simba inakuwa na flow nzuri sana ya mashambulizi kupitia pembeni. Kwenye eneo la katikati pia no doubt kwamba playmaker bora zaidi kuwahi kutokea kwenye ligi yetu basi ni Clatous Chota Chama. Hilo eneo pia kuna uwezekano mkubwa sana likawa ni mwiba sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo Simba ni maeneo kama mawili ambayo naona yanaweza yakawa ni hatari zaidi, kwa maana ya kwenye maeneo ya wide areas, kwenye mawinga wao pamoja na mabeki wao wa kushoto na kulia, lakini pia kwenye eneo la namba 10 ndio maeneo makubwa ambayo Simba wako vizuri sana. Kwenye eneo la ushambuliaji Simba kama ambavyo nimezungumza kwa Yanga na Simba napo nizungumze, wamekuwa wanakosa chances nyingi sana. Utulivu umekuwa mdogo kwa akina Mugalu, Kagere pamoja na John Bocco.
Siku hiyo pale katikati itakuwa ni vita ya Fiston Kalala Mayele na Henock Inonga, wote hao ni Wakongomani.
Yeah.
Bato yao unaionaje?
Bado itakuwa ni nzuri, itakuwa ni kubwa na itakuwa ni ngumu pia. Na ni kutokana na hata mchezo ambao ulipita wa dabi ambao ulitoa matokeo ya suluhu, namna ambavyo uliona namna ambavyo walikuwa wanakabana. Mayele ameprove tayari kwenye ligi kwamba yeye ni moja ya ma goal poacher wazuri sana, ana uwezo mkubwa sana wa kuweka mpira kwenye nyavu, na ameprove hilo akiwa sana sana ni ndani ya box. Yani wale ndio mastriker ambao tunaita the fox in the box. Yani akipata mpira ndani ya box, uwezo wake wa kushuti, kuchagua engo, utulivu wake ambao amekuwa nao. Unakumbuka goli ambalo aliwafunga Namungo juzi, composure kubwa sana alikuwa nayo kwenye eneo lile, anamtishia kipa, kipa anatanua miguu, anaupiga mpira unaingia kwenye wavu kupitia kwenye miguu ya goalkeeper hapa chini ambapo wengi wanaita tobo. Kwa hiyo composure yake ni kubwa sana, lakini Inonga kuna standard ambayo pia naye ameiset kama beki wakati. Mimi nilishawahi kuandika kwamba kwenye mechi 15 za kwanza za ligi, kwa maana ya mzunguko wa kwanza, mchezaji wangu bora alikuwa ni Henock Inonga. Ni beki wa shoka kweli kweli. Shoulder to shoulder anaweza akaenda. Tackling anacheza, mipira ya juu anacheza. Itakuwa ni battle ambayo kwa kiasi kubwa itakuwa ni kubwa, itakuwa ni nzuri sana kuweza kuitazama. Kwa hiyo ni eneo lingine ukiachana na mechi ya dabi ya Simba na Yanga, lakini pia hilo ni eneo lingine ambalo hao nao watakuwa na mechi yao. Ukiachana pia na kauli ya Mayele ambaye alisema pia ana deni na Simba. Kwa hiyo unaona kwamba kila mtu pengine hiyo siku atakuwa anamtizama sana.
Siku hiyo bana, siku ya dabi tuliona pale Mayele anapotoka, Inonga alimsindikiza akiashiria kwamba hii kazi nimeimaliza na huyu mtu ameshindwa kufanya kile ambacho yeye alitamani kukifanya. Hali ile inaweza ikajirudia au hali ile inaweza kuwa na tafsiri gani sasa kuelekea mchezo huu, kwamba Mayele atataka improve long au Inonga atataka kuendelea kuonekana bora sana kwa kumzuia Mayele?
Yeah, of course, na yani ulichokizungumza hapo ndo msingi wenyewe wa battle ambayo tunaenda kuishuhudia ya Mayele na Inonga. Yani Inonga anataka kuendelea kuprove kwamba Mayele hawezi kuweka mpira kwenye nyavu mimi nikiwa beki wa kati. Lakini Mayele naye anataka kuwafunga Simba na kuweza kuprove kwamba mimi kwa kiasi kikubwa hakuna timu ambayo pengine kwangu ni ngumu kuweza kufanyaje, kuweza kufunga. Yeye kama striker anatakiwa kuseti hizo nini standard. Kwa hiyo hapo nadhani ni foundation ama msingi wa battle ambayo inaenda kutokea kwenye hiyo siku ya Jumamosi.
Lakini pia upande wa pili atakuwepo ni bato nyingine kati ya Moloko na Mohamed Hussein Tshabalala.
Yeah.
Dabi ya msimu uliopita tuliona ilikuwa ni bato kati ya Kisinda na Mohamed Hussein Tshabalala. Kuna kipindi Mohamed alishinda bato hiyo, lakini kuna kipindi alishindwa. Safari hii bato hiyo unaionaje?
Unajua mi mara nyingi sana huwa napenda kumzungumzia kwanza mchezaji mmoja mmoja kabla ya kuweza kusema battle itakuwaje. Mohamed Hussein ni mtu ambaye kwenye hii miaka ya karibuni, yani bila shaka ni beki bora zaidi pengine kuliko beki yoyote wa pembeni ambaye ameshawahi kupita Tanzania kwenye hii miaka 5-6. Ameprove hivyo mara nyingi sana. Amekuwa akipanda mbele kwenda kushambulia. Shida yake moja ilikuwa ni kwenye kulinda, lakini sasa kuna baadhi ya vitu ameweza kuvirekebisha na unaona kwenye kuzuia pia anakuofa hicho kitu. Morocco toka amefika Yanga ni moja ya wachezaji ambao wana numbers nzuri. Nadhani bao zaidi ya 3. Nadhani ana mabao 4 na assist zaidi ya 1. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao zaidi ya 5. Ni mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri sana, lakini mimi nimekuwa sio shabiki wake, na kwa mchezaji anayetoka nje nilikuwa nategemea angeweza kufanya kitu kikubwa zaidi, ingawa pia kitu anachokifanya sio kwamba ndio kidogo kiasi hicho, lakini ni mtu ambaye hiyo siku anaweza kaenda pia kufanyaje, kutoa game ngumu sana kwa Mohamed Hussein, lakini hauwezi kusema huwezi kutegemea pengine maajabu makubwa kutoka kwa Morocco, kwa sababu mpira wa miguu bwana hauwezi kuzungumza kabla dakika 90 hazijachezwa, lakini pia inaweza ikawa ni battle nzuri sana, ingawa sio ya kuvutia sana kutokana na kiwango ambacho mara nyingi Yaswi Morocco amekuwa akikionyesha na Mohamed Hussein amekuwa akifanyaje akikionyesha. Kwa hiyo itategemea namna ambavyo mwisho wa siku timu zitakuwa zime line up wakati zinashambulia, wakati zinafanyaje zinalinda, kwa sababu mwisho wa siku kuna muda uwezo, yani mchezaji mmoja kufanya vizuri kunaweza kukawa kuna chagizwa na mchezaji mwingine. Kwa mfano kwenye eneo la pembeni ambalo umezungumza kwamba Mohamed Hussein hiyo siku inaweza ikawa rahisi kiasi gani kumkaba Morocco. Kama Mwalimu Nabi anaweza kaja na strategy ya kwamba kwenye maeneo ya pembeni ya Simba ambayo ndo strength yao kubwa huko ipo, naye akaweza kuwafanya pengine kwenye huo upande ambao unausema wa Morocco na Juma Shaban ndo ule upande wanacheza, anaweza kaja na strategy ya kwamba ili kuweza kuwazuia Simba upande huo, sisi mpango wetu ni kwamba mara nyingi sana tuwe tunawashinikiza kwenye ule upande, yani wafikirie zaidi kutulinda sisi kuliko kuja kushambulia. Hapo utamuona Morocco anaingia kwenye half space, utamuona Soda Bemba Juma Shabani anaenda anaenda wide, kwa maana kwamba yeye atapiga cross alafu Morocco anaingia ndani, au Soda Bemba anaingia ndani, Morocco anakuwa kwenye eneo la pembeni anapiga cross, kitu ambacho kitamfanya basi Mohamed Hussein atamfuata Morocco alafu ataacha space huko, cross zinapigwa. Probably tutasifu ule upande, tutawasifia wote wawili kwa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo inategemea na yani kuna muda kuperform kwa mchezaji mmoja kunategemea na wachezaji wengine namna ambavyo watakuwa wanafanyaje, wanacheza, kwa maana system nzima ya timu inaposhambulia na kulinda.
Mwisho kabisa, utabiri wako sasa mchezo huu.
Kiukweli mechi za dabi bwana ni mechi ambazo